Kalonzo Musyoka ameikashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, jambo ambalo amesema limewafanya baadhi ya viongozi kuwatumia vijana hao kuvuruga usalama wa nchi. Akizungumza kule katika hafla ya wasimu ICPAK, Kalonzo alilaani vikali tukio ambapo vijana walitumiwa kuvuruga mkutano aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakati wa uzinduzi wa chama chake kipya. Aidha, Kalonzo ameahidi kuwaunga mkono vijana kwa kuunda nafasi zaidi za ajira na kufuatilia mbali kodi tata ya ujenzi wa nyumba bei nafuu pindi tu atakapochukua uongozi.
Every Kenyan who is unemployed is a big problem to all of us. And then they turn violent, we call them goons, and then become ready fodder for political leaders who have lost focus, and they believe they can buy leadership by employing goons. Look at what happened at the promulgation. I think former Deputy President Gachagua, not former deputy. Deputy President Gachagua just wanted to name his new political party. They could not even allow him. You pay goons to cause harm, possibly death to leaders. That losing any job is actually being ineffective cost to us, because these are the young people who are crying out for their country. They cannot get their jobs back. The creation of jobs will be a priority in the coming administration.